Yes, wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja hapa kwenye Holly Official, Nikija kabisa kwa kishindo kikubwa nikiwaambia ya kwamba magharibi ya leo ni magharibi njema kwenu na kwangu sote kabisa, nikiwaambia kama tunaendelea kabisa na habari zetu kwa siku hii ya leo, na hapa tutaongelea juu ya Kaziba. Kaziba kabisa, tutaongea juu ya Kaziba ili kwamba tupate kujua ni kitu gani kinachoendelea huko ngambo ya Kaziba. Kaziba ewane bitu abikamate kabisa, ni kusema wa M23 wanakosa cha kufanya kabisa, sababu mapambano inakuwa makali tena makali sana ngambo za Kaziba. Tuliwaambia kama kesho siku ya ine, kesho siku ya ine kabisa itakuwa ni siku kubwa huko Washington, Washington kabisa inaonekana kabisa M23 inaanza kutetemeka sababu Donald Trump amefungua kabisa barua yake ya wazi, anasema ya kwamba atapokea bapresident bawili ba Afrique. Donc ni Fatshi Béton, le garant de la nation, pamoja na PKM nani president wa Rwanda Kigali. Batakutanana kabisa kwa kishindo kikubwa ili kwamba wapate kuongelea kuhusu amani na usalama ambayo inahitajika katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Wandugu wapendwa, inaonekana kabisa ya kwamba Kaziba bitu binakuwa matata. Kaziba bitu binakuwa matata. Watu wako chini ya kitanda huko Kaziba na wengine wanaanza kuomba Mungu awasaidie kwamba wasije wakafe kabisa. Na hapa kabisa inaonekana kwamba mambo iko matata. Les vaillants combattants Wazalendo demandent à la population de Katogota de vider pour laisser la suite libérée. Les attaques ont commencé tôt ce matin dans le rang des trois axes zote za Katogota. Donc ni kusema Katogota ewane bitu vinatokota kule mbaya sana kabisa, na si Katogota tu, hata hapa Kaziba kabisa bitu binayoyoma binatokota sana tena sana. À bientôt Bukavu. Je ne sais pas si hii semaine inaweza isha beke akuyalia kitu kabisa, sababu gouvernement inakuwa déterminé kuondoa kabisa buchafu mbalabala kabisa, na itakuwa kitu mzuri sana. Hii route numero 5 inaonekana kabisa iko bien emballé attaqué mu niveau moya ya nguvu sana. Les vaillants combattants Wazalendo et FARDC en appui par les Burundais ont ouvert les attaques dans trois axes: Katogota, Kaziba, Nyangezi. Katogota, Kaziba, Nyangezi, les frappes c'est décisif dans ces entités. Les rebelles cherchaient rendre la population comme bouclier de guerre, enfin de se protéger contre la colère de nos vaillants combattants invisibles. Donc ba M23 balitaka ingia mu population, banakuwa sa vile ba bouclier, Lakini kienye kilifika ni hatari ndugu zangu, maana kabisa wamepata cha mtema kuni. Yaani wako wanapata cha mtema kuni kabisa, kama vile unavyoona unavyosikia kabisa. Nikwambie kama bitu biko matata, bitu biko matata. Donc nikwambie kama uko Katogota, Nyangezi, Kaziba, Na Kamanyola, bitu biko mubaya sana. Donc kama uko na ndugu yako kule umuulize, atakwambia binye biko. Nilikwambia kama Congo ne pardonne jamais les traîtres, abata pardonner ba traîtres. Nikwambie kama bitu vyote biko vinaendeka vizuri sana. Katika utafuti wetu wa ndani kabisa, katika utafuti wetu wa ndani nataka kuambia kama ile siku Goma ikamatiwe, narudia nyuma kidogo kabisa, siku Goma ilikamatiwa, le Rwandais balikufa ba mingi sana sama yani. Nimepata information ya ndani kabisa, balikuyaka biku balikuyaka fanya kukutanana na wenzabo hapa, balikuwa ka 150 bakarudia 25, na ile 25 njo yenye ili pataka ile nguvu tu ya kusema bamekamata, paske masasi lishiaka bazalendo na FARDC bakakuwa déséquilibré, na njo maana bo benyewe bana maraba bananiambia ukweli. Donc banasema la réalité, vérité totale. Donc banaisema, on a parlé de vérité totale. Bametamka ukweli maraba, banasema Kolomboka, acha tukwambie kweli, bitu vilikuwa kama mbaya, bitu vilikuwa hivi na hivi. Donc bananiambia toute la vérité, na nimesema kabisa pole sana, pole kabisa. Unaona kama hivi nikwambie, tuko na waskari ambao wanakuwa nguvu kabisa, na katika waskari wao kabisa wanakuwa déterminé, mais il y a beaucoup de traîtres, hein, donc il y a beaucoup de traîtres, na bale ba traîtres kabisa njo benye tuko tunasema kabisa Mungu atusaidie, atutoshe bale ba traîtres, Atutoshe kabisa bale ba traîtres, sababu banatuma batu banakufa sana. Nikwambie tu kama huku Katogota, Katogota kabisa, bitu binatokota huko, na trois commandos viennent de prendre fuite à Katogota, laissant leur effet militaire après avoir entendu la vérité et l'arrivée des Wazalendo avec une frappe chirurgicale. Donc ni kusema huko Katogota ba komando batatu ba M23 bameacha bitu byabo, bamekimbia migulu nipe. Special Force ya M23. Donc nikwambie banakimbia mugulu nipe, yani bana kamata kitu wanaita mbio, Banakimbia mugulu nipe kabisa, munivo moya ya yulu sana, Ya yulu kabisa sana, ha? Donc inaonekana kabisa kama banapata ile wanaitaka frappe chirurgique ile frappe yenye haiko ya blague, haiko ya mzaa, haiko ile frappe ya polepole ya bien kabisa. Huku nikikwambia kama FARDC inaendelea kabisa kufanya kazi vizuri, wanaendelea kabisa kufanya kazi yao vizuri kabisa na kumpiga adui, kumuonesha ya kwamba adui ana nguvu na ana vya kufanya, sababu kabisa inaonekana kwamba Katogota kabisa inakuwa ni mahali pa mapiganio, Mahali pa mapiganio kabisa panaonekana hapa Katogota, na hivi kabisa niko na kuelezea Bitu biko matata matata, mina kwambia bitu biko matata. Nous appelons la population de se confiner à Katogota et Kamanyola. Les bandits ont provoqué et nous allons les montrer que notre silence ne traduit pas la peur et l'échec. Nous avons la capacité d'atteindre Kigali par une frappe sainte. Aba ni batoto ya mama. Aba ni batoto ya mama ambao kabisa wameandika hayo maneno mazito, ambao wanasema ya kwamba kunyamaza kwetu haiko kushindwa. Kunyamaza kwetu si kushindwa, lakini ni kwa sababu tu tulikuwa tunaangalia ni kujifunza adui. Banasemaka hivi, ukiona kibukusa, kibukusa ni nyoka ya kabambi inalala, usizani kama inakuogopa, lakini inakuwa iko inakujifunza vizuri sana ili kwamba ipate kukumeza na kukukula. Alors kabisa FARDC, watoto wa mama wanaendelea kabisa kumpiga adui mzuri sana. Frappe ile wanaita frappe chirurgicale kabisa yenye iko ya mzuri sana kabisa. Mwai mchana wa leo kabisa Katogota kumeingia wazalendo wengi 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 sana, na M23 wanaanza tupa manguo, wanaanza vula manguo na kuitupa na kuanza kujifananisha kwamba wao ni wa civile, lakini bapende basipende tulishajua jinsi biko. Plusieurs profitant déjà l'occasion de fuir. Nous allons déboulonner ces Rwandais avec une frappe. Signalons que les rebelles utilisaient les habitations comme boucliers de guerre, hein, et on installe les armes lourdes dans le site pour se cacher dans les maisons de la population. Bananza kuinstaller ma arme lourde mu ma étage za manyumba ya batu juu ya kujifanya comme population. Donc bananza kujiinstaller mu ma nyumba mbalimbali za batu, bananza kujiinstaller vraiment, na hapa inaonekana kabisa kama population ya Katogota na Kamanyola munapasha kwa makini kabisa, na ikiwezekana mujivite mwende kwanza kwenye gouvernement iko, ili kwamba muone kile ambacho kitakachokuwa, eh? Donc hapa hakuna kitu kingine, ni libération, eh? Donc hii ni système de libération. Acha kwanza nikunywe maji kidogo bwana, nifurahi. Système de libération. Iza système ya Kalai Ngangu. Wandugu wapendwa, tunaendelea kuwaambia kabisa mambo iko matata kabisa, matata. Évitez l'utilisation des téléphones dans la contre-offensive, s'il vous plaît. Vous vendez les informations de la localisation. Il faut savoir que les technologies est puissante ces derniers temps. Dans les mouvements rebelles, il y a plusieurs jeunes qui savaient les situations géographiques des entités de Katogota, Kamanyola, Kaziba et partout. Attention, la discrétion et la force d'une combattant. On filme après l'opération, pas pendant l'opération. Il faut travailler avec la direction, cher vaillant combattant. Ile ni kweli kabisa ambayo watoto wa mama wamesema ya kwamba ni vizuri sana wakati ambapo mnakuwa ndani ya mapambano musingeli ingia kabisa na kuanza kukamata mapicha ovyo ovyo, sababu jinsi unavyokamata picha unatuma, kuna watu ambao wanajua ile nafasi vizuri sana, wanaweza wakaanza kufanya étude ya pale kwa mulipita, na mara moja watajua njia gani wanaweza wakapite nao, ili kwamba wachomokee nyuma ama wawapitie mahali pote. Na hapa kabisa sisi kama vile Wakongomani halisi wa damu tunashukuru sana kuona watoto wa mama wanafanya frappe moya ya ajabu sana, zaidi sana opération ya Wazalendo pamoja FARDC pamoja na Warundi inatutia moyo mara hii tena, labda hatutalia tena, tunaanza kucheka sasa, na labda inaweza wezekana sasa ndio wakati wetu na sisi wa kuwa katika mcheko sasa, na sisi tukicheka kicheko kikubwa kabisa. Ni yule yule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, ambaye kabisa yangu hainipitake swata. Habari hainipitake swata bwana. Nasema tu umetusikia namna gani, sauti iko namna gani? Kuna watu wengine wako wanasema sauti yetu iko chini, lakini tukiangalia katika vyuma vyetu sauti iko sambamba sana, iko mzuri sana, yaani iko inatuonyesha kama iko sauti yenye inafika ku 110 kabisa, na inatuonyesha kama masafa yetu inatembea vizuri, lakini kuna watu wengine ambao wako wanatuambia sauti iko chini. Basi ikiwa sauti iko chini ngambo yako wewe tu utuambie kama sauti yangu inasikilikana namna gani kule kwenye uko, na hapa tuendelee kufanya ufundi na utafuti mrefu sana wa kusikia sauti. Lakini kuna kitu kingine ambacho inaweza kuwaambia, kuna kitu inaweza kuwaambia ya kwamba YouTube iko na programme ya kutia donc ku transfer message yetu en anglais. Donc ni kusema wakati mwingine unaweza sikia sauti yangu inakuwa transforme na mwanglais. Ile ni programme ya YouTube, haiko yangu, haiko mimi nilipitia. Donc ni YouTube iko inafanya vile, je ne sais pas pourquoi, na nilishaiandikia kuambia ya kwamba baache sauti yangu iko gisi inakuwaka tu, inaweza kuwa mzuri sana. Mais ni programme automatique, ni kusema kuna ma voice unaingia hapo na ma views, baadaye wanaanza kutia mo vitu vyao ma publicité manini, lakini ni yote ni kitu ambayo inaweza tu kuwa na kusii sana. Usikilize vizuri sana na uniambie ni kitu gani. Hii inaweza kuwa mzuri sana. Endelea kuwa pamoja nami katika mambo yote kabisa. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa nikikupa moja kwa moja habari zetu za magharibi ya leo. Nikwambie kama katokota vitu vimetokota, na hivi nikwambie kama Nyangezi wasiwasi inaanza kusikilikana na huko kabisa ngambo za Bukavu. Vitu viko mbaya sana kabisa, hata hapa Nord Kivu vitu abikamate mzuri kabisa, sababu huku ngambo ya Rusayo kabisa kunaendelea kusikilikana masasi mengi kabisa, ambayo mpaka hivi hatujajua Rusayo kuna nini kabisa, lakini tunajua kama CMC Nyatura wote wanakuwa huko ili kwamba wapate kupigania nchi, na ni vizuri sana. Nikwambie kama donc nikwambie kama huyu banaita Guidon Shimiray anaendelea kabisa kukamata na kudhibiti mingine mingi kabisa hapa Nord Kivu.
Kuna watu ambao tuliongea nao wakati iliyopita wakaniambia tupinge wapi kati ya Bukavu na Goma, wapi kutakuwa kumekamatiwa kwa kwanza. Hapa tulipinga na najua kama nilitiaka kidogo na we utie kidogo, ni vizuri sana Katogota, ewa ni vitu vinatokota huko kabisa. Mimi nakwambia wazalendo ni wengi sana Katogota, Kamanyola hivi nakwambia adui anakuwa mnjia za kukimbilia Mungomo na Rwanda, hakuna nafasi nyingine kabisa. Ni mimi wako Kolomboka Ponda, subscribe yako bwana, fanya share kwa watu wengi ili kwamba vitu biendeke vizuri.